Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kukaa sijui kusubiri kuanza kusearch mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo nje na ndani ya Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii ukitoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuwalipua viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu Haji Sunday Manara aliweza kutimuliwa kibarua chake pale Wekundu wa Msimbazi kwa shutuma nzito, akiweza kudaiwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanahujumu klabu ya Simba. Unafahamu Simba iliweza kufukuza viongozi takriban 9 na wa 10 ni Haji Sunday Manara na mmoja nazungumzia Senzo ambaye sasa hivi ni CEO wa klabu ya Young African. Unafahamu shutuma hizo ambazo aliweza kupewa na klabu ya Simba kudai kwamba Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wanakutana na viongozi wa Young African, huku rafiki yake Senzo akiweza kumpatia details za kwenda kuiua klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa Simba ikaweza kufika maji ya shingo na kuweza kutoa maamuzi ya kuweza kumuondosha klabuni hapo Haji Sunday Manara, na Manara akaweza kulipuka kwa voice note yake kusambaa akidai kwamba wanahujumiwa pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba ikamfukuza kama unavyokumbuka, na pia Haji Sunday Manara kwa siku ya jana akakaa na kuweza sasa kuwalipua viongozi hao akiweza kudai kwamba kuna vitendo vya kihovu ambavyo vinafanyika, kwamba kuna hujuma ambazo zinafanyika. Mo amekuwa akiweza kutumia madaraka yake vibaya, ikiwemo kuweza kufanya vitendo vya kihalifu. Moja kati ya kitendo ambacho ameweza kukizungumza Haji Sunday Manara ni kudai kwamba Mo Dewji na watu wake wamekuwa wakiweza kudukua simu za watu ndani ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kupata taarifa. Moja kati ya kesi kubwa za kimitandao ambazo zinaisumbua dunia sasa hivi ni kitendo vya udukuaji, yani kitendo cha kuhack simu za mtu ili kuweza kupata ujumbe. Nazungumzia simu zote ambazo anazopiga mahali anapokuwa wakati huo, unaweza kupata taarifa hiyo. Hicho ni kitendo ambacho sasa hivi serikali inapambana nacho kuweza kuwapata watu hao, na dunia nzima imekuwa ikiweza kuwashughulikia, yani mahaka. Sasa Mo Dewji amekumbwa na sakata hilo la Manara kuweza kudai kwamba Mo Dewji ana vitendo vya kuweza kuhack simu za viongozi na watu walioko ndani ya Simba kuweza kupata taarifa yake kinyume na taratibu za sheria za kimitandao hapa Tanzania pia linazuiliwa. Sasa unaambiwa kwamba serikali imeweza kutoa tamko baada ya Haji Sunday Manara kuweza kutoa hiyo kauli kwa kusema kwamba Mo anafanya vitendo hivyo vya kihalifu. Unaambiwa kwamba baada ya kuweza kupata taarifa hizo, unaambiwa kwamba Mo ameweza kushutumiwa, ameweza kutakiwa kuweza kuripoti kwenye kituo cha polisi kwa kitendo cha kuweza kufanya vitendo vya udukuaji wa simu ya Haji Sunday Manara, na serikali ikasema kwamba lazima mtu huyo ashughulikiwe, haitojalisha kwamba ana nafasi gani, lakini kwa sababu ametenda vitendo vya kihalifu, hivyo basi haina budi kuweza kuchukua sheria ikafata mkondo wake. Kwa hiyo umeweza kuona sakata hili la Haji Sunday Manara sasa hivi linaelekea kubaya, huku akiweza kuomba serikali iweze kumpatia ulinzi kwa sababu vitendo kitendo ambacho amekifanya ni kuweza kama kuzima hivi ugali wa mtu, yani kuweza kumnyang'anya tonge. Kwa hiyo ameomba kuweza kupatiwa ulinzi Haji Sunday Manara. Pia akaweza kuomba serikali iweze kufuatilia madai yake ya stahiki zake za kuweza kufanyishwa kazi pasipo mikataba. Kwa hiyo kitendo hicho pia kinaenda kuwaingiza Simba matatani kupitia mwekezaji wake. Hapa nazungumzia Mo Dewji ambaye wiki kadhaa Zilizopita aliweza kutoa shilingi bilioni takriban 20 ambazo alizoweza kuziahidi kwenye uongozi wa Simba. Bwana, weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na sakata hili la kuweza kudukuliwa kwa simu za Haji Manara.